Endelea kupaza sauti, muujiza wako u karibu. Leo nataka tupate neno la kutuinua kutoka katika kitabu cha Luka 18 mstari wa 35 ule, au pia the same story inapatikana kwenye Marko 10, yes, kuanzia ule mstari wa 46. Ukipata wasaa wa kusoma utaikuta hiyo habari ya kipofu mmoja mwana wa Timayo aitwaye Bartimayo. Yes. Kipofu huyu aliketi kando ya njia kama wafanyavyo ombaomba hata waleo mjini. Bartimayo alisubiri fadhila za Wasamaria wema waje pale wampe kama ni chenji, yes, viela fulani vya kujikimu maisha. Japo wengine walipita bila chochote, wengine waliwasaidia chakula, wengine waliwaibia kabisa. Unajua watu hawana huruma. Kwa kifupi, alikuwa amekaa kando kando ya njia akisubiri tu watu wenye kuguswa wamsaidie. Na tunafahamu kwamba kukaa juani siku nzima sio kazi rahisi. Kwa hiyo kuna namna watu wale huwa wanachoka, wanaishi maisha ya kukata tamaa sana. Bartimayo alisikia habari za Yesu Mnazareti kama ambavyo watu wengine huwa walikuwa wamezisikia habari za huyu Yesu, kwamba Yesu akipita maeneo anaponya vipofu, viwete wanatembea, kansa zinapona. Sasa bwana, siku moja akasikia kundi kubwa la watu linapita kama vile wapo kwenye maandamano. Akapapasa, akamkamata mtu mmoja, akamshika mkono, akamuuliza, bwana, hebu niambie kuna nini kinaendelea? Basi elewi. Yule mtu akamwambia, wewe hujui? Oho, Yesu Mnazareti anapita. Bartimayo kipofu hapo hapo hakuchelewa, akaanza kupaza sauti, Yesu ni rehemu, Yesu ni rehemu. Sauti yake ilikuwa kubwa kweli kweli. Fikiria watu wengi, lakini sauti yake ilikuwa inasikika. Wanafunzi wake na watu wengine pia wakasema, wewe tulia, maana unapiga kelele. Walijaribu kumzuia. Pengine waliona labda hastahili sana, mtu wenyewe mchafu hivyo, kipofu, ombaomba, hana maana. Anawachelewesha tu safari, Yesu aanze kurudi hapo kufanya. Lakini hakujua Yesu alikuja ili vipofu wapate kuona. Ninachokipenda kwa Bartimayo ni uthubutu wake wa kumwita Yesu. Na pili ni imani yake kwa Yesu kwamba ilikuwa thabiti. Ndio maana kila walipomzuia yeye aliendelea kupaza sauti. Ujue moyoni mwake alijua saa ya kuona imefika, wakati wa kupokea muujiza umefika. Wakati wengine wanamzuia, nafsini mwake yeye alisema bora nife ila siachi kupaza sauti. Alijua kama Yesu aliponya Galilaya, Kapernaumu, hata huku Yeriko ataponya, hata hapa njiani atapona, ataniponyesha. Akaamini Yesu ndio mwenye rehema. Ndio maana alisema hivi, Yesu Mnazareti ni rehemu. Alijua Yesu hashindwi kumponya. Alijua Yesu hawezi kumwacha bila kumsaidia. Kwa vile alivyoendelea kuita, Yesu aliitika. Akaagiza aletwe kwake, akamuuliza, nataka nikufanyie nini? Bartimayo hakulemba, akasema nataka kuona tena. Yesu akampa kuona. Nazungumza na wewe ambaye unanisikia saa hii. Pengine kuna hali au mtu anakukatisha tamaa uache kuomba. Pengine kuna mtu anakuzuia usiombe. Sikiliza, kama nyumbani wanasema unapiga makelele, nenda kaombe kanisani. Endelea kupaza sauti. Wakifunga kanisa, nenda mlimani. Ukiona mlimani kuna nyoka, nenda uwanjani. Nenda kamwombe Mungu. Paza sauti. Muujiza wako unakuja, usiache kupaza sauti. Yesu ataitika. Mungu anasema niite nami nitaitika. Utakapoendelea kupaza sauti, muujiza wako unazidi kusogea karibu na wewe. Siku utafika ndipo utakuta unaruka kwa furaha kama Bartimayo.